Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Hakika aliyoongozwa na Allah hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata kumuongoza. Nashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalaluhu.
Kadhalika nashahidilia kwamba mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mazungumzo aliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa maswahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia ndani ya moto. Tunamuomba Allah kwanza atukinge na upotevu, kadhalika atukinge na moto wa Jahannam.
Amin. Amin.
Allahumma amin. Tunaendelea waja wa Allah, na leo kama mnavyokumbuka tutaingia kwenye aya ya 30, kauli ya Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Hii ndiyo aya ambayo tumefikia katika siku yetu hii ya leo. Ndugu zangu, hatutoifasiri sana, lakini tutachukua maneno mawili pekee, alafu Allah akituwezesha wiki kesho ndio tutaingia kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'ani al-Karim, kisha tuweke na sharhi. Lakini leo tutazungukia maneno mawili pekee ndani ya aya hii ili tupate faida. Neno la kwanza ndugu zangu lenye liko mwanzo kabisa, wa idh qala rabbuka lilmalaika. Neno idh. Kwa nini ndugu zangu tunazungumzia maneno madogo madogo kama vile haya, lakini kuonyesha uzito wa kitabu chetu Qur'an, kwamba ndugu zangu tunacho kitabu. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria wanaandaa shubuhat, mambo ya kutia shaka ndani ya nafsi za Waislamu, wakifikiria kwamba majibu hayatopatikana, wamekwama, wamekwama kabisa. Kuna maneno mawili, kuna idh na kuna idha. Hapana idhan, idha. Haya maneno mawili ni dharfani lizaman, ni maneno mawili yanaashiria wakati. Al-awwalu lilmadi, idh inaashiria wakati uliopita, wathani lilmustaqbal, na idha inaashiria wakati ujao. Lakini ona sasa Qur'ani ndugu zangu, na mnavyo Allah alivyoipanga. Fa in jaa idh ma'al mudari'i afada al-madi. Allahu akbar. Lakini hili neno idh likikutana na verbe iko conjugué présent, likikutana na verbe iko kwenye mudari, kwenye wakati wa hivi sasa, inamaanisha wakati uliopita. Kitendo kinaonyesha hivi sasa, lakini kwa kuwa kimetanguliwa na neno idh, inageuka kutoka kwa wakati wa hivi sasa na kuashiria wakati uliopita. Kwa mfano ndani ya Qur'ani, takriban katika surati Al-Ahzab, Allah tabaraka wa taala katika aya ambayo aliiteremsha na kisa ambacho kilikuja kuvunja kumpa mtu ubini wa yule ambaye sio baba yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomwoa Bibi Khadija mkewe wa kwanza, Bibi Khadija alimzawadia mtumwa ambaye alikuwa ni kijana anaitwa Zaid ibn al-Haritha. Na hapa pana mafundisho ndugu zangu kwamba wakina mama wenye kuwapenda waume zao wanakuwa na mifano mizuri kama vile hiyo. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Zaid mpaka akamuita Zaid ibn Muhammad, yani akampa ubini kabisa mwanzoni mwanzoni wa Uislamu huko. Na huyu kijana kumbe alikuwa ni kijana ambaye aliuzikanaga, alikuwa sio asili yake ni mtumwa, lakini alikamatwa kama vile mambo ya ujangili au ya vita, akajikuta ameshauzikana, amegeuka mtumwa. Baba yake na mama yake wakahangaika, wanamtafuta sehemu zote, mpaka walivyohakikisha wakapata ripoti kwamba mtoto wao yuko Maka. Baada ya miaka wakafunga safari, wakaingia katika mji wa Maka. Walipofika Maka, ndugu zangu, wakapeleleza, wakaambiwa yuko nyumbani kwa nabii wa umma Mustafa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wazee wawili wakaingia nyumbani kwa Mtume, wakamwambia huyu kijana ni kijana wetu, na wewe tumesikia ni mtu mzuri, tumehangaika miaka tunamtafuta kijana wetu, sasa leo tumemwona, tulikuwa tunakuomba utukabidhi kijana wetu.
Mtume akamwambia mashallah, akaona uchungu wa wazazi, akamwambia hamna shida, muulizeni kijana wenu achague kwenda na nyinyi au achague kubaki na mimi. Mwe mnaona atachagua wapi hapo? La, wazee wakajivunia ule uzazi na miaka mingi hawaonani, inaeleweka tu atachagua kwenda na wazazi, lakini alipofika kwa Zaid akasema, mwe kweli ni wazazi wangu, lakini mimi ninachagua nibaki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume akamuita huyu ni Zaid ibn Muhammad, kampa ubini kabisa. Sasa ilipofikia wakati wa kuoa, Mtume alikuwa mbele, ndoa ikafungwa, akamuoa Bi Zainab bintu Jahshin radhiyallahu anha. Zainab binti Jahshin aliolewa kwa Zaid kwa ile heshima na mapenzi ya kumpenda tu Mtume, lakini alikuwa anamjua kijana kwamba alikuwa ni mtumwa. Unajua kwa kitu kakakosagi mroho eti usa alikuwa boy yetu, kwa anatufulia huyu, sasa leo ndo wewe mume wangu. Kwa hivyo waliishi, lakini palikuwa hali kidogo ya sintofahamu kutokana na hayo mazingira. Kwa hivyo pakawa migogoro, wanakokotana na kadhalika, ikabidi Allah tabaraka wa taala kutaka kuvunja ili jambo la utoto, mtu kumpa ubini ambaye sio mtoto wake. Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zaid akimwacha Zainab, wewe utalazimika kumuoa Zainab. Watu watasemaje mjini? Ameoa aliyekuwa mke wa mtoto wake. Mtume kama binadamu, ile jambo likamwiwa lizito. Na mnajua leo watu wengi wanaishi wanatizamana, na tumekatazwa kuwa kama vile nzi. Tumekatazwa, watu wanaishi maisha ya nzi, yaani wanachunguza vibaya tu. Yaani hizi fasi ya mambo mazuri haisogeshe, lakini fasi ya mizoga mizoga, vidonda vidonda, usaa usaa, ndo fasi, ndo kona zake hizo. Pakosa watu wanajifananisha hivyo. Haya ni makosa. Muislamu zoea kuishi maisha ya nyuki, ambayo nyuki inatafuta fasi ya maua mazuri mazuri, au sio jamani? Kisha inakokota mle, kisha baadaye tunaipata asali. Kwa hivyo Mtume akawa na wasiwasi ya hii habari, wakisikia nimemuoa Zainabu, mimi sijui nitasema nini. Watu watasema Muhammad ameoa mke wa mtoto wake, itakuwa ni kituko mjini, lakini ni amri ya Allah. Walivyoshindana Zainab na Zaid, Mtume akabidi amuoe nani? Zainab bintu Jahshin radhiyallahu anha. Mji wa Maka ukakurupuka wote, ukaripuka. Siloambia yule Mtume, uona venye nafanya, mke wa mtoto wake. Bana, sio mtoto wake huyu. Mnakumbuka hata wazee wetu zamani huko, alikuwa mtu akitoka milimani akiingia dini wanampa ubini, na ikifikia na mzee akitaka kufa anaacha anaandika kwenye urisi, na yeye mtampa. Mashekhe wakija wanaichana ile karatasi, tunaona mashehe wenu wanachana wasia. Mzee hana haki ya kugawa, Allah ishakafanyaje? Ishakagawa. Huyu ni ndugu yetu katika imani, tutagawa kwanza sisi watoto, halafu ndo tutamtizamia ingalao, lakini kumuweka katika orodha ya warisi hamna. Kwa hivyo huyo wakati ikateremka aya. Sikiliza sasa, tunarudi kwenye tafsiri yetu. Allah anasema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka uliposema. Wa idh ndio herufi tuko nayo hivi, si ndio? Ilianza wa idh qala rabbuka lilmalaika, na hapa imekuja wa idh taqulu. Kwenye aya yetu ni idh imekutana na kitendo cha wakati uliopita, lakini tunataka kuonyesha faida hapa kwamba neno hili idh lina uwezo wa kugeuza maana. Wa idh taqulu, hii idh inaonyesha kumbuka, kumbuka.
Utaposema au uliposema. Kwa Kiswahili kizuri nitasemaje? Kumbuka. Kumbuka. Nasemaje? Kumbuka uliposema au utaposema. Kwa wakati wa hivi sasa, wakati uliopita, tutatumia neno gani?
Kumbuka uliposema.
Kumbuka
Uliposema.
uliposema. Lakini ukiitizama neno ni takula, ni fi'lu mudhari, ni kitendo cha wakati wa hivi sasa, lakini hizi inakigeuza na kuonyesha wakati uliopita. Ndio maana tunawaambia, tunawapa pole manaswara wanafahamia Qur'ani eti na wao wanakuja na aya kuleta mijadala. Sasa yeye hizi sira atazijua, unamwacha anaropoka, kisha baadaye unapiga gongo limoja, tunamaliza kazi. Kwa hivyo if ikikutana na kitendo cha hivi sasa inaonyesha, inafiidisha wakati uliopita. Lakini ona mwenzake ambaye ni idha, ambaye inafiidisha wakati ujao, fitir. Lakini wanasema wa in jaa idha ma'a al-madi afada al-mustaqbal. Allahu akbar. Lakini ikija neno idha likakutana na kitendo cha wakati uliopita, maana yake inamaanisha wakati ujao. Haki jamani, mimi naeleweka eh? Ili neno tu idha likikutana na verbe iko conjugué passé, inamaanisha itakuwa ni fitiri. Amuone kama Wakristo wana shida sana. Yaani kusema wagundue hivi vitu ni mpaka wapige goti na wenyewe wakae hapa. Na akishagundua hivi ataiba mihadhara. Jua atakuwa anachukua tu aya yeye anakwenda tu. Mfano ndani ya Qur'ani, idha jaa nasrullahi wal fath. Fasirini sasa, sema ilipokuja au itapokuja. Itapokuja nusra ya Allah na ufunguzi wa mji wa Maka. Maka ilikuwa haijafunguliwa, ilikuwa haijawa katika mikono ya Uislamu, lakini Allah anampa moyo mtume wake kumuonyesha kwamba siku za usoni Maka mnaishika. Ikaja idha jaa. Jaa ni verbe iko conjugué passé, wakati uliopita, lakini kwa kuwa imeingia idha inaonyesha maana ya wakati ujao. Hichi ni kitabu chetu ndugu zangu, Qur'ani. Kisha Allah akasema, pakaja neno malaika, wa idh qala rabbuka lil malaika. Ndio maana darasa letu la leo tutawasoma malaika, ndio itakuwa darasa letu kabisa. Na Allah jalla fi ula ameumba viumbe aina tofauti. Kuna malaika ambao wameumbwa katika nini? Mnajiwaza? Katika nuru. Kuna majini wameumbwa katika moto, na kuna sisi binadamu tumeumbwa katika matope. Si ndio sisi? Sisi ni matope. Lakini Allah tabaraka wa taala ona namna alivyogawa katika viumbe vyake. Kuna kiumbe ambacho ni mukallafun wa masumun, maneno mawili. Yaani mukallafu kimetezwa nguvu, kuna sheria kimepewa, ndio mukallafu. Ni kiumbe ambacho kimepewa sheria, fanya hivi fanya hivi, na kiumbe hicho kinalazimika kuzitii. Lakini hicho hicho kiumbe, hilo ni kundi la kwanza, kikawa ni maasumun, kimekingwa, kiweze kufanya dhambi. Ni wanani hao? Malaika. Allah anawatuma huko, anawatuma huko, anawatuma huko, lakini hawafanye nini? Hawafanye dhambi. Na ndio tofauti ya imani yetu si Waislamu na Wakristo. Wakristo wanakuambia kile kitabu chao Biblia, sijui akapigwa na nani mpaka aliye. Sasa eti siku moja malaika kule mbinguni walichungulia duniani. Yaani kile kitabu ni the comedy kabisa. Eti malaika wakachungulia duniani hivi, wakaona fasi mabinti wako wanakoga hawakuvaa nguo, wakawatamani. Kwa hivyo wakateremka kuja kufanya zinaa na wale mabinti.
Nasikia hicho kitabu, malaika wako mbinguni eti wanakuja kufanya zina duniani. Subhanallah. Kundi la kwanza ni mukallaf wa ma'sumun, aliyeteswa nguvu na sheria, aliyelazimishwa na sheria na amekingwa hawezi kumwasi Allah. Kundi la pili ni mukallafun lakini ghairu maasumi, ni kiumbe ambaye amelazimishwa na sheria, ametezwa nguvu na sheria, lakini hakukingwa kufanya dhambi. Nani huyo? Mimi na wewe hapo. Na kuna viumbe ni ghairu mukallaf, hawakulazimishwa na sheria, tena ghairu maasum, wala hawakukingwa. Wa nani? Minyama. Hakuna cha sheria, na ikibidi kuua anafanyaje? Anaua tu. Ana namna afyo Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Amegawa. Kwa hivyo leo tutasoma hao malaika, na kuamini malaika ni katika kuamini nguzo za nini? Za imani. Tena nguzo ya ngapi? Ya pili. Wa an tu'mina billahi wa malaikatihi. Na imanul malaika, sikiliza vizuri, wal imanu bil malaikati alayhimus salam yatadammanu arba'ata umur. Kuamini malaika kuna mambo manne Muislamu lazima uyajue. Mambo manne. Jambo la kwanza ndugu zangu, al-amru al-awwal al-imanu biwujudihim. Kwanza ni kuamini kwamba malaika wapo, hata kama hatufanyaje, hatuwaoni, lakini wapo. Hata hapa msikitini sauti hastoki.
Wapo shekhe.
Yaani kuna mtu ananiambia kiroro, anagusa pembeni, mbona mimi simsikii? Tunao shekhe, tunao kabisa. Kutomuona malaika sio kwamba hayupo. Kwani mtelevizio ukizimisha unaonaga image? Yaani maadamu amezimisha ndo hakuna image. We washa tu shekhe, image ipo. Ni juu umezimisha. Kuna siku Allah atatuashia na sisi. Lakini hiyo siku inatakiwa kazi. Taambiwa katika surati Qaf, fabasaruka al-yawma hadid, macho yako leo ni makali, utawaona malaika kwa macho. Allah tunamuomba tusalimishe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujua kwamba malaika, kuamini kwamba uwepo wa malaika, wa annahum ajsamun nuraniya, na kwamba hao malaika, la kwanza hilo hilo ni kwamba wameumbwa kupitia nini? Nuru. Khalaqahumullahu ta'ala min nur, kwamba Allah kawaumba kupitia nuru. Wa annahum ibadun lillahi mukramun, na kwamba ni malaika, ni viumbe wa Allah, ni waja wa Allah waliokirimiwa. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Allah kwa lolote ambalo kawaamrisha. Wayafaluna ma yumaruna, kila alichoamrisha kufanya wanakitekeleza. Khalaqahumullahu ta'ala liibadatihi wa ta'atihi, Allah amewaumba kwa ajili ya ibada yake na kumtii yeye. Wa annahum mushfiquna min Allah, na kwamba hao malaika wanamuokopa Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika suratu Al-Anbiya, tukichukua aya ya 28 mwisho kabisa, wa hum min khashyatihi mushfiqun. Al-Anbiya, kwamba hao malaika wanamuokopa Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kwanza Muislamu lazima ulifahamu kuhusu malaika. Jambo la pili ndugu zangu, al-amru thani al-imanu biman alimna ismahu minhum bismihi, ni kuamini wale malaika ambao tuliowajua majina yao.
Tunawaamini ka Jibril, kama vile malaika Jibril, wa Mikail, kadhalika na Mikail na Israfil, wa Ridwan na Ridwan na Malik na Munkar wa Nakir. Wote hao ambao tunawajua majina tunawaamini, lakini si hao tu. Wa man lam na'lam ismahu nu'minu bihim ijmalan, na wale malaika ambao hatuwajui majina tunawaamini kwa ujumla. Kwa kuwa malaika sio hawa watu ambao tunaowajua majina, na haya majina ili tuwajue, nani katufundisha? Naam, kupitia nani? Allah kamwambia mtume na mtume akatwambia. Maadama tumewajua majina ya malaika kupitia kwa Allah, usikae chini wewe ukatunga jina lako. Kuna watu waliwatafutia malaika majina. Nitoe mfano, Malakul Maut, watu wakamuita Israeli. Umevitoa wapi? Hakuna Qurani wala msunna, hakuna nafasi Malakul Maut anaitwa nani? Israeli mtoa roho. Yaani kwa kuwa Waisraeli wanapenda kuua watu sana, ndio watu wakageuza sawa, wasema bana huyu malaika ni Israeli we. Allah alivyomzungumza alisemaje? Qul, waambie wewe Muhammad, yatawaffakum malakul maut, atakufisheni. Allah kamuita ni malaika wa kifo. Muite hivyo hivyo she, sio wewe na wewe uanze kutunga majina yako Israeli. Nasikia malaika Israeli mtoa roho akaja. Akaja wapi? Hakuna iwe vitu. Tutosheke na yale majina, na wenyewe hatukuambiwa majina yao, tunawaamini kiujumla. Naam, fanu'minu bi anna lillahi malaika, tunaamini ya kwamba Allah yuko na malaika. Ghairu man summiya lana, sio wale ambao tulioambiwa majina yao, na wengine. Kuna wale ambao tuliambiwa majina na wengine hatukuambiwa majina, na ingekuwa shida kusema tuambie majina ya malaika wote, ingekuwa shida sana. Naam, katika hili la pili, wanu'minu aidan, na tunatakiwa tuamini ndugu zangu, bi anna adadal malaikati kathirun jidda, kwamba idadi ya malaika ni kubwa sana, idadi yao ni kubwa. Rawa al-Bukhari wa Muslimu, al-Imam Bukhari na Muslim wametupokelea hadithi ani nabii sallallahu alayhi wasallama fi qissati al-Mi'raj, katika kisa cha Mi'raj, msafara wa ajabu aliofanya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mtume alifanya misafara miwili katika usiku mmoja, rihlatun ardhiyatun, msafara wa ardhini ambao unaitwa Isra. Allah ameutaja katika surati Isra huko huko, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Utakasifu ni wake Allah ambaye alimpeleka mja wake. Qur'ani ndugu zangu hamna ujanja. Pana kadini hapo barabara ya 18. Ni 18 17. 15 hapa pako kadini pale. Wako na kasinagogi kao na wenyewe pale na kanisa kao pale. Wanakaita tena msikiti. Makadiani wana mtume kutoka Made in India. Anaitwa Ahmad Ghulam Al-Kadiani. Wako hapo. Wanaamini kwamba Mtume Isa alikufa, ile dini ile, na wanaamini kwamba walimbamba kwenye msalaba, ile dini ile. Lakini wakakosana na manaswara wapi? Eti Bwana Yesu alipofika kwenye msalaba akapiga fenti ya kufa, fanya sambla mjanja. Wakaja wakasikiliza wakasema yo washakufa, wakamtoa kwa msalaba, kumbe mzima mzee. Walivyomlaza fasi, kumbe kuna watizama kimasisteme tu hivi. Alivyoona watu wamezuba, akakimbia mpaka India. Kutoka Yerusalemu Yesu akaenda ya mguu mpaka India. Kale kadini kale. Afu watu wanakwambia sisi wote ni Waislamu tuwe kitu kimoja. Hakuna shekhe.
Sisi umoja wetu unakwenda na kitabu na nini na sunna, ala manhaji salaf, kwa ufahamu wa wema waliotutangulia, sio vitu vya kubunibuni tu. Naam. Kwa hivyo wale wenyewe wanakataa, wanasema mtume katika msafara alienda kwa ndoto, eti aliota anatoka Maka kaenda Baitul Maqdis Jerusalem, na Allah amesema subhana alladhi asra bi'abdihi, utakasifu wake Allah alimpeleka mja wake. Kuna cha ndoto hapo? Hakuna cha ndoto. Alikwenda mtume mzima mzima, kaamshwa muusingizi, kapanda Buraq mpaka Baitul Maqdis Jerusalem msikitini. Ilikuwa nafikia wenyewe Waarabu wanasafiri na ngamia, wanapiga mamiezi, wako njiani kwenda na kurudi miezi. Mtume amekwenda jioni, usiku, asubuhi yuko Maka, anawaambia jamani, Abu Jahali kama kawaida yake akapita kuchukua ripoti kwa mtume. Alikuwa kila siku asubuhi anakuja kuchukua ripoti afu anaenda kuitangaza kinyume. Ehe, Muhammad, leo hakuna mapya? Mtume akasema yapo. Ehe, mapya gani? Leo nimetembelea msikiti mtukufu wa Jerusalem. Unasemaje? Ulitembelea wapi? Yaani leo usiku ulienda mpaka Jerusalem? Akasema naam. Kaambia ishia hapo. Ndo akaenda kwa Abu Bakr Siddiq. Wewe ndio kila kitu ukisikia Muhammad anasema kila kitu, oh, swadakta swadakta. Sikiliza mapya. Muhammad anasema eti leo usiku ameenda Jerusalemu na amerudi. Sema tena swadakta. Abu Bakar akamtazama. Abu Bakar akasadikisha msafara wa pili, rihlatun samawiya, msafara wa mbinguni. Huyu Abu Jahali yeye kaja na msafara wa ardhini, Isra. Abu Bakari kabla hajasikia msafara wa mbinguni akamwambia acha hilo. Watu unasema anatoka Yerusalemu mpaka anatoka Maka mpaka Yerusalemu. Angekwambia kama alitoka Maka ametoka Yerusalemu mpaka mbinguni, wallahi la saddaqtuhu, ningesema sadaqta. Anaamini msafara wa Isra, hajaambiwa Abu Bakr Siddiq.
Radiyallahu anhu.
Fabuhita alladhi kafara, Abu Jahali akabutahika. Sasa wanakuja kwa mtume kumpa mtihani. Wewe kweli ulikuwa ulifika kule? Anasema ndio nilifika. Eh bana, tusifie huyo msikiti uko aje? Hivi kweli wakutoe Uvira wakulete hapa msikitini usiku, kisha asubuhi urudi Uvira, wakwambie tusifie msikiti wa 13, utaweza? Haukuona makafiri wakafanya hiyo ujanja. Tusifie sasa, mbele pako aje? Allah akatuma makameramani kutoka mbinguni, pana mwarekwa mbele yake mtume anaonyeshwa, anatizama, pana rangi ya hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wanasema kweli, wanasema muulizeni, muulizeni nyuma, muulizeni. Afu nyuma pako aje? Kameramani wanamgeuzia hivi. Lil imani halawa, wallahi imani ina utamu. Imani ndugu zangu ina ladha. Kameramani zinamgeuzia tu hivi, anaona ye mwenyewe, anawapa tafsiri tafsiri, jamaa akarudi nyuma, mbebutaika. Sasa katupokelea alimamu Bukhari na Muslim hadithi ya kisa cha Isra na Miraj. Isra tumesema ni msafara wa ardhini kutoka Maka mpaka Jerusalem, na Miraj ni msafara wa kwenda mbinguni kutoka Baitul Maqdis mpaka juu ya mbingu zote saba, inda sidrati almuntaha. Naam, anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hapo hiyo wakati annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, dhakara istiftaha Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salatu wasalam alizungumzia, yani mtume akasema kuhusu namna Jibril waliofika kwenye mbingu ya saba, akaomba wafunguliwe mlango. As-samau sabia, mbingu ya saba. Jibril akaomba wafunguliwe mlango. Thumma qala, kisha mtume anasema fafutiha lana, mlango ukafunguliwa kwa ajili yetu. Fa idha ana bi Ibrahima alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, mtume anasema nilivyoingia tahamaki nikajikuta niko pamoja na nabii wa Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mbingu ya ngapi? Mbingu ya saba. Ibrahim musnidan dhahrahu ila albaiti alma'mur, Amesegamiza mgongo wake kwenye msikiti wa malaika, Baitul Maamur, msikiti wa malaika huko mbinguni. Huyo ni msikiti ambao wa idha hum yadkhuluhu kullu yawmin kulla yawmin 70,000 malak, huingia ndani yake malaika 70,000, la yauduna ilaihi, kwa wingi wa malaika kila siku wanaingia kwa hiyo msikiti 70,000, wakitoka watarudiaga tena mpaka siku ya Kiyama. Mwa mnasema ni wangapi? Kila siku wanaingia 70,000, wakitoka hawatarudi tena. Bali imekuja riwaya nyingine inayoonyesha idadi na wingi wa malaika. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alivyofika huko kwenye kisa cha Isra cha Miraj, akasema wama fiha mawdi'u shibrin illa wa alaihi malaku sajidun au qaimun, kwamba niliona mbingu imetitia nataka kuanguka, alafu kila shibra shibri moja, yani kama vile paa moja hivi, yani hapa malaika na hapa malaika, yani mbingu inataka kuanguka, malaika mmoja amesujudu hapa, mwingine amesimama, mwingine, yani wako malaika wamegawiwa ibada hii ambayo tunapuuza sisi. Kuna malaika kazi yao ni kusujudu tu, wengine ni kisimamo tu. Kwa hivyo idadi ya malaika ndugu zangu ni idadi iliyokuwa kubwa sana. Hilo ni jambo la pili. Al-amru thalith, jambo la tatu tunatakiwa tuamini Waislamu, al-imanu bima alimna min sifati al-malaika, ni imani ya kuamini yale tuliyoyajua miongoni mwa sifa za malaika, miongoni mwa sifa za malaika. Sikiliza sasa hapa, faqad akhbarana jalla wa ala annahu ja'ala lahum ajniha, Allah mwenyewe katueleza kwamba malaika aliwapa mbawa, wako na mabawa malaika. Kwa hivyo wana uwezo wa kufanyaje? Wa kuruka. Allah kawapa. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaika rusulan. Allah tabaraka wa taala ashukuriwe, yeye ambaye fatiri samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi, kajalia malaika kuwa ni wajumbe uli ajniha, wenye mabawa, mathna wa thulatha wa rubaa, mbili, tatu, ine na zaidi. Allah, tunaamini sisi kwamba malaika wako na nini, na kwa kuwa Qurani yetu imefanyaje, imetuambia. Wa thabata fi sunna, na imethibiti katika sunna, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama raa Jibrila alayhi salamu ala sifatihi allati khuliqa alaiha. Imepokelewa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kumuona Jibril katika maumbile yake ya umalaika. Sasa Jibril malaika, raahu munhabitan minas samai, kamuona anateremka kutoka mbinguni. Na huyo wakati wanasema baadhi ya wanazuoni ndo wakati alikuja kumletea mtume utume. Yaani ni mara ya kwanza mtume anafanyaje? Anamuona Jibril anateremka. Subhanallah, mbawa zake kwa ukubwa inafikia moja ardhini, ingine mbinguni. Yaani akizinyoosha kwa hivi inafunika mashariki na magharibi. Mwa mnasemaje huyo kiumbe? Ndio baadhi ya wanachuoni wa sira anasema mtume alipoteza fahamu, alizimia kuona kiumbe kama vile huyo. Halafu haitoshi huyo kiumbe akaja akambana, iqra, soma. Mtume anaambia na lastu biqari, jamani mimi sijui kusoma. Akambana, soma soma, mpaka alivyomsomea zile aya, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kamsomea hizo aya. Mtume alitoka hapo pangoni, wasiwasi na uoga umefunika roho, anarudi nyumbani. Ya Rabbi, ingekuwa ni wake zetu leo.
Wewe umekuja na wasiwasi na yeye anakungojea kumlango. Nabii kafika anamwambia mke wake, zamiluni zamiluni, dafiruni dafiruni, nifunike nifunike. Wana anaje kwa wake zetu. Na wewe naye anaoga oga, na wanaume ulisema uko naoga. Hajajua ni kitu gani. Yaani ungepigusha full stop. Na waza ungeangukia ndo kafia hapo hapo. Lakini Bibi Khadija radhiyallahu anha, cha kwanza alichofanya, dhammatuhu ala sadriha, alimbana mume wake kwanza kwenye kifua. Anateremsha tansio, au sio jamani? Anateremsha kifuani. Hao kina mama. Hey. Kini wenye wako hukujua najitahidi Inshallah taala. Nakumbuka ndio maana mimi nina kisomo kinaitwa mauaji baridi. Yaani hicho kisomo ni gisi waume wanaua wake zao mauaji baridi, na gisi wake wanaua waume zao mauaji baridi. Ukisikia hicho kisomo utashangaa kabisa. Tunauana mauaji baridi. Unasikia mtu ameanguka amekufa, watu wanasema sijui ni tension sijui Kapeleleze nyumbani usikie. Mtu alikufa kabla. Si mnakumbuka yule jamaa anampigia simu mke wake, ameazima, kafungwa miaka gerezani. Anampigia simu mke wake, ana leo inawezekana inshallah saa 4 watanifungua. Mke asema karibu karibu mume wangu karibu. Sasa mke akangoja akangoja processes za kufungua wafungwa kule gerezani. Yule jamaa alikuwa hayumo muorodha, lakini wakasahau jina lake wakalichomeka. Na yeye alivyoona akakaa kimya. Wewe unasemaje? Kakaa kimya hapo, sikumbushi jamani. Wakamuita na yeye, lakini processes za kuwaacha, katoka kule gerezani saa 11 ndo anafika nyumbani. Kamkuta mke wake kwa mbele ya mlango. Wewe uliniambia kwamba utafunguliwa saa 4. Ama saa yote ulikuwa wapi? Miaka 10. He, mke wangu. Kuna cha mke wangu, ulikuwa wapi? Wewe ulisema sio nipigia saa 4. Unafika pesa 11 ulikuwa wapi? Yaani yule jamaa akatizama, akachukua begi lake akarudisha kwa mgongo, akarudi gerezani. Fika gerezani anawauliza kisa kilitokea kabisa. Gerezani wanamuuliza mbona umekuja? Sasa mlijidanganya. Ile fasi ya jina langu ni jina la ni fasi ya mwingine. Walivyosema kusema ni kweli bwana. Watu wanasema bwana ni mcha Mungu. Hamna cha ucha Mungu shehe. Hamna shehe. Misukosuko ya wapi? Ya nyumbani. Nabii anafika nyumbani anatulizwa na Bibi Khadija radhiyallahu anha. Naam. Kwa hivyo nabii alivyomuona kwa mara ya kwanza Jibrili, ukubwa wake hausemeki, haufasiriki. Wathabata an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, imekuja imethibiti kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Allah ziwashukie wote wawili, baba na mtoto. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu qala, kwamba mtume wetu Muhammad sala na salam ziwe juu yake alisema. Sikiliza maneno mtume alisema, udhina li an atahaddatha an malakin min malaikati llahi min hamalati al-arshi, nilipewa ruhusa nizungumzie kuhusu malaika miongoni mwa malaika wa Allah, na hasa hasa katika wale malaika wanane. Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, malaika wanane wanabeba arshi ya Allah, imana na wanambeba na Allah. Salamu alaykum. Wanabeba arshi ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo wanambeba na Allah. Watu wanajiwaza, tutoe muda ndugu zangu, tusome dini yetu, bila hivyo tutakwama. Wal malaku ala arjaiha, fasiri, tafuta tafsiri hiyo aya. Malaika wamesimama kwenye incha, wako hewani, wamesimama hewani, ndo anabeba ile arshi ya Allah.
Utasema hao ndio amebeba arshi au Allah ndio kawabeba hao? Kwa kuwa wanasimama wako wapi? Wangekuwa kwa chini wanasimama tukasema wamebeba, lakini wao wenyewe kwanza wako wapi? Wako juu, wamebeba juu. Kwa hivyo hiyo aya inatuonyesha kwamba hiyo tu ni jukumu tu, lakini Allah istawa ala al-arsh, ametukuka Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nabii alipewa, anasema nilipewa ruhusa nizungumzie malaika mmoja katika malaika wa Allah, wale wenye kubeba arshi ya Allah. Mtume akatuambiaje? Innama baina shahmati udhunihi. Shahma ni aka ile fasi kina mama wanapenda kutoga. Fasi hii fasi palaini hapa kwenye sikio panaonekana eh? Aka Mtume anasema nikawaelezea watu kwamba kutoka hapa kwenye hii shahma, hii sehemu hii ya sikio, ila atiqihi, mpaka kufika kwenye bega lake, masiratu 700 am. Mwenye kujua kupanda farasi anapatembea miaka 700 kutoka hapa mpaka hapa. Lakini mnasikia ukubwa huyo kiumbe ndugu zangu, sikio mpaka kwenye bega miaka 700 yuko anakimbia na farasi. Na Allah ndugu zangu anapotuambia mambo kama vile haya, anapotufunza mambo kama vile haya kupitia kwa mtume wake, sio kwamba sisi tushtuliwe na ukubwa wa hawa viumbe, tushtuliwe na ukubwa wa yule aliyemuumba huyu, yeye ikoje? Ikiwa huyu malaika mmoja sikio lake kutoka hapa sikio mpaka kwenye bega miaka 700, jamani, Allah yeye ikoje? Hana mfano, jalla jalaluhu. Katika sifa nyingine ya malaika, waqad yatahawalu almalaku biamri llahi ta'ala ila hay'ati rajul, na huwa inafikia malaika anajigeuza umbile la binadamu kwa ruhusa ya Allah, kwa kuwa wao wameumbwa katika nuru, wana urahisi wa kujigeuza, na hata majini wameumbwa katika moto, wana urahisi wa kujigeuza. Wenye hawageuki ni sisi, tumeumbwa matope. Haugeuki ndugu yangu. Hata ikwambia ati oh, mroza amegeuka paka, wameroga macho tu, lakini yeye yuko pale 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 pale. Kwa hivyo malaika wanao uwezo wa kujigeuza, kama qala ta'ala an Jibril alayhi salam lamma arsalahu ta'ala ila Maryama radhiyallahu anha. Allah anatupa kisomo. Wakati Allah alimtuma malaika Jibril yende kwa Bi Maryam radhiyallahu anha kumpa bishara ya kwamba atazaa Mungu wa Wakristo. Atazaa nani? Mbona msemi? Mungu wa Wakristo. Alizaliwa, watu wanaabudu. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu, ni neema kubwa sana. Watu wanakuambia Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi. Mkikutana naye saa nyingine hapa, ule Mungu mkuu ni mwana wa Mungu. Alikuwa Mungu, ukutana na kuwa mwana wa Mungu. Ukikutana naye anakuambia tena yule Mungu mkuu, mwana wa Mungu ni mwana kondoo. Fuata hiyo formule. Kisha mkikutana naye anakuambia yule ambaye ni Mungu mkuu, mwana wa Mungu, mwana kondoo ni mchungaji. Yaani kondoo imegeuka kuwa nani? Mchungaji. Tena mkikutana anakuambia yule ambaye ni Mungu, mwana wa Mungu, mwana kondoo ni mchungaji, ni njia. Kawaida mchungaji ndio anaonyesha nini? Njia. Sasa yeye alikuwa ni mchungaji, kisha amegeuka tena kuwa nini? Kuwa njia. Kwa Kristo. Maneno yenyewe hayaeleweki kabisa. Formula ambayo mbovu, ukikutana na mtu tena anazungumza jeshi na mtoko na mtazamo na msikilia huruma. Liannahum qaumun la yaqiluna. Allah kishatuambia ni watu ambao hawana nini? Hawana akili. Kwa hivyo Bi Maryam siku moja ametoka nyumbani anaenda kuchota maji. Na katika mji wao walikuwa waligawa visima, fasi wanawake fasi yao na wanaume fasi yao mtoni. Hasa Bi Maryam yuko anakwenda ile fasi ya kina mama, anaona kijana mtu binadamu mwanaume yuko nyuma yake anamfuata.
Akamwambia wewe ni mgeni, huku ni fasi ya wanawake, wewe fasi yenu ni kule. Anaona amsemeshi kitu, anamfuata tu. Kumbe sio binadamu, ni nani? Ni malaika Jibril. Akamwambia bana, ittaqillah, muogope Allah, nenda kule. Akaja kumpa bishara. Allah anatuambia fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukamtuma roho kutoka kwetu kwa Bi Maryam. Huyo roho anatajwa hapa ni nani? Malaika Jibril. Fatamathala, akachukua umbile mbele ya Bi Maryam, tena akawa ni basharan sawiya, binadamu wa kuenea. Kwa hivyo malaika wana uwezo wa kufanyaje? Wa kujigeuza. Na sio hayo tu, wakama jaa almalaikatu ila Ibrahima wa Lutu alayhima salam ala surati bashar. Allah tabaraka wa taala alipata kuwatuma malaika, wakaja kwa mtume Ibrahim, wakaja kwa Lut, wakaja kwa sura ya binadamu. Ibrahim alikuwa na kawaida, ana nyumbani kwake auingila mpaka upate ruhusa, bi maana palikuwa clôture, amefunga mlango. Sasa anashtuka, anaona uwani pako watu, tena wanaume, na watu wengi wako hivyo. Yaani mafundisho ya mtume ameyakanyaga kabisa. Mtu anafika anafungua mlango, jamani, salamu aleikum. Salamu aleikum tena yani? Inama ju'ila al-istidhan min ajli al-basar. Rasul anasema imewekwa kuomba ruhusa kwa ajili ya nini? Ya macho. Wewe umeshafungua mlango, umekutana kile mama hawakuvaa kujieneza, alafu ndio baadaye unatoa tena salamu, yani tena. Hawa watu ndio wale unachoma mshahara, unamchomeka mshikaki. Sunna. Na sio mlango wake, lakini tunge. Kuna watu wa kweli, shekhi ni hatari shekhi. Kwa hivyo Ibrahim akashtuka, watu wako uwani, akawaona wanaume. Alikuwa ni mtu anapenda sana ikram, ikabidi yeye akachukua kondoo, akamchinja, akachoma, akamleta kwa kirimu pale. Akaona hawali, uoga ukaongezeka. Hii ni imani yetu kwa malaika. Malaika wafanye nini? Hawali. Sio Wakristo wakawa malaika zao wanajipa. Wallahi tumshukuru Allah kwa Waislamu. Ibrahim uoga ukamwingia. Ndo kumbe wamekuja kumpa bishara ya kwamba yule mke wake ambaye alikuwa hana uzazi, alikuwa ni tasa, Bibi Sara, mke wake wa kwanza. Hapo Ibrahim ameshazaa mtoto kwa Bibi Hajara, mke wake wa pili. Sasa malaika wanakuja kuleta bishara kwa Bibi Sara. Bibi Sara amesimama mlangoni, ndo anampa bishara ya kwamba mke wako atajifungua, atakuwa mjamzito. Ibrahim akashtuka, wamekuja katika umbile la kibinadamu. Bibi Sara yuko mlangoni, akatumia lugha ya Kikongomani, lugha ya Kikongomani, ya wailata. Wakongomani anasema mie wabwe aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, ndio lugha Qur'ani hiyo. Aje mimi nitazaa. Akajiita yeye mwanamke mzee, Mkiarabu ni ajuz. Halafu akasema wa hadha ba'li shaykha, na huyu mme wangu ni mzee. Mzee mwanaume akaitwaje? Shaykh. Na nikifika hapa mara nyingi namkumbukaga Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, mwalimu wangu. Alikuwa anapenda kuzunguka sana hapa Ifasi kuonesha lugha ya Qur'ani ndio Kiarabu fasaha. Ajuz mzee mwanaume, mwanamke sheikh mzee mwanaume, ndio lugha ambayo Bibi Sara alitumia. Kwa hivyo hata Bibi Sara alifanyaje? Aliwaona kwa Mtume Lut wakati ambapo alikuja malaika Jibril na mwingine malaika kuja kuangamiza watu wa kijiji cha kaumu Lut, watu wa Sodoma na Gomora. Majina yanatisha. Walivyokuja ndugu zangu kwa sura ya binadamu, wakafika mpaka nyumbani kwa Lut.
Akawakaribisha. Kumbe mke wake ndo mwenye anatoa siri. Yaani mwanamama akiharibika, umma mzima unakwenda na maji. Yaani yeye anaishi na mke wake, kumbe mke wake aliwaambiaga watu kule nje, mkiona moshi unapanda juu, mjue kwamba kuna wageni wanaume wamejificha hapa. Lut yeye yuko ndani na wageni, anaona, anasikia fujo zogo ya watu kumlango, fungua, tupe hao watu. Wamejua aje? Mke wake, mimi sijui. Kumbe ameshakonga moto wapi? Uani. Nabiullahi Lut aliwaona, lakini walimwambia usina hofu wana, hakuna kitachotokea hapa, sisi tunajua takalolifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, malaika wana uwezo wa kujigeuza, hiyo ni sifa yao. Wakama jaa Jibrilu alayhi ala surati rajulin shadidi sawadi ash-sha'r ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yas'aluhu liyu'allima hadhihi al-umma amra diniha. Na kama vile Jibril aliwahi kuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nikifika hapa ndugu zangu, nawasikilia wivu maswahaba. Jibril alikuja mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya binadamu, akapasua watu, watoto wanamtazama, hakuna hata mtu mmoja mwenye anamjua. Amevaa nguo nyeupe ila hana alama kwamba ni msafiri. Huyu mtu ni mwenyeji, ni msafiri, mbona ni aje? Akaja mpaka akagusisha magoti yake yakagusana na magoti ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanatazama, wanashuhudia hilo tokeo kwa macho, lakini wanaona huyu mtu hatujui ametoka wapi. Akaanza kuuliza mtume, anamuuliza kuhusu Uislamu, mtume anamjibu yasalu wa yusaddiquhu, anauliza na anasadikisha. Mtume akijibu anaambia swadakta. Sasa maswahaba wanatazamana, sasa huyu bwana yeye amejuaje kama mtume amesema anasema swadakta? Bi maana ameuliza wenye anajua, wakawa wanashangaa tu. Akauliza kuhusu imani, akauliza kuhusu kiyama, akauliza kuhusu alama za kiyama. Nabii akaenda anamfasiria, anamfasiria, anamfasiria mpaka alivyomaliza ikabidi asimame. Basi akaondoka. Aswabu tu anamtazama, hakuna hata mtu mmoja anamjua. Alipofika mbele kidogo, Rasul akamwambia mwendeni mkamtizame ule mgeni. Walivyokwenda kama vile pale mbele amao wapi amepotea. Wewe ulikuwa unamuona hapa tena. Sasa amepita wapi? Amepita wapi? Tayari ameshajendea. Wakarudi, ya Rasulullah, ametupotea macho, tumemkosa. Mtu alikuwa mbele yenu mmemkosa aje? Tumemkosa ya Rasulullah. Tunakwambia dhaka Jibril, yule alikuwa ni malaika Jibril kaja ili kukufundisheni dini yenu. Na maswahaba walipata neema ya kufanyaje? Ya kumuona. Kwa hivyo alivyosikia kwamba ni Jibril, watu wote waligeuka sawa, mtazame vizuri, ashakwenda. Bali inasemekana ya kwamba kuna hadithi ambayo sikusema usahihi wake, kwamba siku moja miongoni mwa vita ambazo Rasul alipigana, amefika nyumbani, kisha pakatokea mtu amekuja juu ya farasi kwa sura ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Dihyatul Kalbi, kwa sura yake yuko juu ya farasi. Akamwambia Rasulullah, unaweka silaha chini, sisi malaika, sisi hatutaweka silaha chini. Unaweka silaha chini, sisi hatutaweka silaha chini. Chukua silaha, tunaendelea na mapambano. Rasul akachukua silaha akatoka. Aisha akamfuata, ya Rasulullah, sasa ule Dihya ndo anakuamrisha na wewe unatii, anakuambia tuchukua silaha na wewe unachukua. Tunakwambia yule sio nani Jibrili yule. Kwa hivyo na Aisha alifanyaje? Alimuona. Kwa hivyo hii ni sifa miongoni mwa sifa za malaika wanao uwezo wa kujigeuza. Imebakia sehemu nyingine ambayo tutaitimiza insha Allahu taala wiki kesho, Allah akituwezesha. Jambo la nne, wa minal a'mali, kujua sasa kazi za malaika, yani wanafanya kazi gani. Na hapo utashangaa kwa kweli, Kwa kuwa ni sehemu ndefu ya kutosha kidogo, tumeyafanya hayo ili tuwajue malaika wa viumbe ambao ni viumbe Allah tabaraka wa taala amewaumba. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea hiyo wiki kesho insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.